Zaidi swala hili la afya, na kama ulivyokuwa ukifuatilia kuanzia mwendo wa saa 12 tumekuwa na wenzangu katika maeneo mbalimbali. Hivi sasa twende katika kaunti ya Nakuru pale ambako mwanahabari mwenzangu Hassan Mwana wa Ali atatuelezea na kinachoendelea katika mchakato ambao alikuwa ameuanzisha mapema hapo awali. Hassan.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu ukiwa studio zetu kule Nairobi. Na awali ya yote nikutakie saumu njema Ali Manzu. Tupo mji wa Nakuru na wakazi wamejitokeza kwa wingi sana, wanaweza kupiga kura zao kuonesha ni kwa namna gani wataweza kuzungumza na serikali, kuzungumza na Wizara ya Afya kuhusiana na upigaji kura na wanapata vipi matibabu yao. Swali ambalo tumeuliza ni je, unatumia hospitali ya umma, ya binafsi, mitishamba ama unajitibu wewe mwenyewe? Tuna mtazamaji mmoja hapa ambaye amepiga kura. Wewe umepiga kura, unapataje matibabu?
Matibabu Nakuru bure kabisa.
Ngoja wewe, ngoja usiseme tu bure kabisa. Nimekuona hapo umetumbukiza kwenye kisanduku kilichoandikwa maombi.
Mimi
Hivi wewe uamini hospitali zetu? Kwa hiyo ni maombi tu?
Hapana kabisa, siamini hata.
Kwa nini?
Hata saa hii ukibebwa na ambulance upelekwe hospitali saa hii, nakwambia utakufa. Ukiingia kwa room kwanza unapata madaktari wakilala usiku. Alafu hao ndio tunategemea sisi watusaidie. Hakuna haja ya kwenda hata afadhali tu jili hata private bila pesa private utibiwi. Hakuna kabisa matibabu Nakuru. Hizi hospitali za government ni bure zote, hakuna.
Labda ni siku moja tu hiyo iliyokwenda, sio siku zote.
Hiyo si mara yangu ya kwanza kugonjeka na si mara yangu ya kwanza kupeleka mgonjwa huko. Nishaishuhudia, hata kuna mtu nishaipoteza huko. Na hiyo hiyo kisanga hivyo. Daktari analala kabisa, ukiingia kwa room wanalala, wagonjwa wameugua hapo hivyo. Emergency, wameandika emergency, hakuna kitu kama emergency Nakuru. Mimi sitambui emergency Nakuru. Utakufa tu hivyo ukiangalia.
Mtazamaji na Ali Manzu umeweza kushuhudia huyu bwana anasema kwamba yeye mbinu anayotumia kupata matibabu ni maombi, ni kuomba tu. Hali ni ngumu kiasi hicho. Upigaji kura unaendelea,